Okay. Shukran sana Sheikh Sultan. Labda tunaambiwa kuna fadhila nyingi za katika mwezi wa Ramadhani au kufunga mwezi wa Ramadhani. Labda unaweza kututajia hizo fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani?
Naam, asante. Mwezi wa Ramadhani umepata fadhila nyingi sana.
Naam.
Kuna mambo mengi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaukirimu mwezi huu. Ukiachia kwamba kuna hiyo ibada ya funga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaukirimu kwa mambo mengine mengi sana ambayo pia yanaambatana na hiyo hiyo ibada ya funga.
Naam.
Mfano katika hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba ni mwezi wa watu kusamehewa.
Ndio.
Watu wanasamehewa, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa.
Ndio. Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia yule mja wake anakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kumtii na kuepukana na maasi.
Ndio.
Ndio maana katika hadithi ambayo kaipokea Imam Tirmidhi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaa awwalu lailatin min Ramadhan futihat abwabul janna wa ughliqat abwabun nari wa suffidat shayatin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unapokuja usiku wa mwanzo katika mwezi wa Ramadhani, basi hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto, na pia sufidat shayatin, wanafungwa mashaitani.
Ndio. Naam.
Wanafungwa mashaitani. Wa yunadi munadin, hadithi inaendelea inasema kwamba na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mwenye kunadi awanadie watu, anawaambia ya baghi alkhairi aqbil, ewe ambaye unapenda kufanya khairi, zidisha kufanya khairi katika mwezi huu.
Naam.
Wa ya baghi sharri aqsir, na we ambaye unataka kufanya shari, unapenda kufanya madhambi, aqsir, yani punguza, uache kufanya madhambi katika mwezi huu.
Ndio.
Wa inna lillahi fi kulli lailatin min Ramadhan utaqa wa dhalika fi kulli lailatin. Hadithi inasema na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi wa Ramadhani, katika kila usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake maalumu ambao anawachagua kwa ajili ya kuwakomboa kutokana na moto wa Jahannam.
Naam.
Na hili linafanyika katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika siku 30.
Katika siku 30. Naam.
Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea maana yake baadhi ya hizi fadhila, na hii ni kama kinaya, ni fumbo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kulipiga katika hii hadithi kuonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuwa tayari sana kuwasamehe watu kutokana na makosa yao, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.